E bana, hii ndio TVS King Deluxe mashine yenyewe.
Kitu chenyewe hicho.
Unaambiwa hapa popote ulipo ukishinda mzigo unakufikia, afu spidi ya kutosha.
Timu ya ushindi inakupelekea. Hata music system pia sio ya nchi Gibebe.
Naam, Watanzania kazi kwenu kutumia fursa ya kubashiri na timu ya ushindi ili uweze kujishindia TVS King Deluxe. Happiness Wandela, mimi ni Frank Charles Gibebe.
Yes, huu ni wasaa wa kujiongeza na Mpesa alafu na kwenda kumiliki mtaji kupitia SportPesa. Twende tukashuhudie mshindi wetu akikabidhiwa TVS King Deluxe.
Tunarejea punde.
Bado tunaendelea na zoezi zima la kumkabidhi mshindi wetu wa Iringa. Huyu ni Yohana Eric, bajaji aina ya TVS King Deluxe.
Nilijifunza kwa wenzangu wanapocheza, nikaona anacheza na mimi nikajiunga. Nilipojiunga na mimi nikaendelea kucheza, nilicheza kama wiki 2 hivi ndo siku nilicheza ilikuwa Jumanne, sikupata majibu kuwa imeshinda timu gani, lakini Jumatano akanipigia simu kusema nimeshinda bajaji.
Ile siku unapigiwa simu ya ushindi, ulikuwa unafanya nini?
Tulikuwa mifugoni tunakamua maziwa
Aha, wewe unajishughulisha na nini?
na kuchunga ng'ombe.
Mtu wa kwanza kabisa kumpatia hizi taarifa alikuwa ni nani na alizipokeaje?
Alikuwa ni babangu mdogo.
Akanijulisha, baba mdogo, wamenipigia simu SportPesa, wameniambia nimeshinda. Nikamwambia umeshinda, hawawezi wakakudanganya, wewe sio babaishaji. Alivyorudi jioni akasema, baba mdogo, kweli wamenirudia tena kunipigia. Akanipigia wa kwanza mwanaume, wa pili mwanamama. Nikamwambia umeshinda, wala usijali dogo, hiyo umeshinda ni ya kwako. Akasema sasa basi, nikamwambia subiri, tutapata tu hiyo bajaji. Akasema sawa. SportPesa pwa, yani hakuna kitu kingi zaidi ya SportPesa jamani. SportPesa National.
Yohana, hebu niambie changamoto ambazo unakumbana nazo kila siku kwenye maisha yako wewe kama mfugaji.
Mimi nilichokuwa nawaza labda kupata hela kama kununulia dawa kuna nini, dawa kupigia kwenye mifugo labda. Napenda tuwekeze mtu awe anatufanyia kazi ili awe anatupatia mapato ya kutusaidia nyumbani.
Timu ya ushindi bado inaendelea kukabidhi bajaji aina ya TVS King Deluxe mkoa wa Iringa. Ni mwendo wa kujiongeza na Mpesa, alafu unakwenda kumiliki mtaji kupitia SportPesa. Zoezi zima la kumkabidhi mshindi wetu Yohana Eric linaongozwa na mchezaji mahiri kabisa wa Simba Sport Club Nicholas Gian.
I have to thank SportPesa because since I came here, I have seen a lot of things from SportPesa. So I thank everything and I thank SportPesa because they are doing their best to help the country. So thank you, thank you. God bless you. Okay.
Tunawashukuru watu wa SportPesa kwa kutembelea mkoa wetu wa Iringa na kuja kuwakabidhi washindi wetu bajaji. Hivyo basi wateja wa mkoa wa Iringa waweze kutumia huduma zetu za M-Pesa. Kama mnavyoona kwamba ukicheza SportPesa na ukalipia kupitia M-Pesa, na wewe unaweza kuwa miongoni mwa washindi na kuweza kujishindia bajaji.
Ndidalia SportPesa.
Na huyo ndiye mshindi wetu ambaye amekabidhiwa TVS King Deluxe. Hauhitaji kuumiza kichwa sana ili uwe mmoja wa washindi wetu. Unachokifanya ni kupitia simu yako, unasogea kwenye uwanja wa message. Yes, unaandika neno game, unatuma kwenda namba yetu ya ushindi ambayo ni 15888. Hapo hapo unapokea ujumbe unakutaka utume neno kubali. Tuma neno kubali. Namba zako sambamba na namba za siri. Ama hakika umefanikiwa kujisajili na timu ya ushindi. Karibu sana SportPesa.
Timu ya ushindi, mpango mzima ni kuweka pesa kwenye wallet yako ya SportPesa kupitia M-Pesa. Mambo ni rahisi sana. Namba ya biashara 150888. Lakini pia kumbukumbu namba ya SportPesa ni 888.
Ili uweze kutupia ubashiri wako, ni muhimu kwanza ufahamu orodha ya mechi za leo. Unarejea tena kwenye uwanja wa message, unatuma neno football kwenda namba yetu ya ushindi 15888. Kazi kwako tu kutumia fursa hii, na njia nne ndio zinaweza zikabadili kabisa maisha yako.
Njia ya kwanza na rahisi kabisa kupita zote ni ya kutumia ujumbe mfupi wa maneno, yani SMS. Lakini pia unaweza ukacheza moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridhawa kabisa sportpesa.co.tz, au ukapakua ama kuidownload application yetu ya SportPesa ambayo unaweza kuipata moja kwa moja kupitia tovuti yetu hiyo hiyo. Njia rahisi na ya mwisho ni ya kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Frank Charles Gibebe, kwenye biashara siku hizi tunasema bwana, mambo yote pesa ni M-Pesa.
Pesa ni M-Pesa.
Naitwa Deogratias Fares, lakini kwa jina la mjini ni DJD. Natokea The Great Park Sabata. Kuna sehemu ya bar, kuna night club, na ndani ya night club kuna Sehemu inaitwa VIP Lounge. Na uzuri ukifika The Great Park kama mteja wetu unao uwezo wa kulipa cash, unaweza kupata huduma kwa njia ya M-Pesa. Tunanufaika kwa njia ya M-Pesa kwa sababu hatuwezi kupokea hela feki. Unapotulipa hatupati usumbufu wa chenchi. Wale wote ambao wanafanya biashara ambayo inaendana na sisi, kama una baa, naomba ujaribu kutumia M-Pesa kwa sababu ina faida kwako wewe mtumiaji, na pia ina faida kwa yule ambaye anakuja kama mteja pale, kwa sababu unapotembea na maburungutu ya pesa kwa dunia sasa hivi kidogo ni hatari.
Lakini mtaani nako pesa ni M-Pesa.
Mambo yakoje? Ni M-Pesa.
Naitwa Jumanne Abdalla Mtengule. Napenda kukaa The Great. The Great kwanza kuna ulinzi, kuna parking nzuri ya gari na parking yake ina ulinzi mzuri. Na kunywa vinywaji vyangu hata kama nitakuwa sijalipia kwa cash money, lakini naweza kulipia kwa M-Pesa muda wote, masaa 24. Faida moja kwanza, sitembei na hela mfukoni, natembea kwenye simu. Cha pili, kwanza nakuwa na imani kwa sababu hapa panakuwa hamna wizi. Cha tatu, nakuwa tayari najiamini kwa sababu nakuwa kuna hela yangu kwenye simu. Na washauri na wateja wengine wanaokuja The Great kunywa, tumia gharama zao za kunywa vinywaji au kufanya starehe zao The Great Park. Naomba hapa kuna M-Pesa ipo masaa 24. Naomba kama kuna malipo walipie kwa malipo ya M-Pesa, wasilipie kwa malipo ambayo ya cash mfukoni, sababu ukitembea na hela nyingi mfukoni hamna faida yoyote. Unaweza kutoka hapo ukafika barabarani ukaibiwa.
Kama umetupia mpunga wako kwenye M-Pesa, baadaye unausogeza kwenye wallet ya SportPesa, basi nafasi ni kubwa. Ukimaliza lazima ubashiri, si ndio?
Hiyo ni lazima kabisa Kibebe.
Ehe. Tunaelekea kuchezesha draw yetu ya leo. Hii ni draw ya 18.
Na 8.
Kumfahamu mshindi wetu anayejishindia TVS King Deluxe. Hapo sasa, hapo sasa. Maliza, maliza kazi, maliza kazi, maliza kazi, maliza kazi. Yes! Na huyu ndiye mshindi wetu wa leo anayejishindia.
TVS King Deluxe.
Hello.
Nakusikia.
Habari ndugu yangu.
Salama.
Unazungumza na Frank Charles Gibebe sambamba na
Happiness Wandela kutoka SportPesa. Tunaongea na nani na uko wapi?
Naongea na Adamu Anthony, niko Musoma.
Umeshawahi kubashiri na SportPesa?
Yaani mara nyingi sana kwanzia imeanza mimi nabashiri kila siku.
Umesema wewe unajishughulisha na nini?
Mimi dereva wa bajaji haya ya mizigo.
Aha, bajaji ni ya kwako mwenyewe.
Ni ya mtu anaendesha.
Aha. Na labda unafahamu kuhusiana na promotion ya kujishindia bajaji kutoka hapa SportPesa?
Yaani najua vizuri sana kuanzia zile zilizoanza zile 100 za kila siku mpaka hizo za kila wiki zote najua vizuri sana.
Kwenye promotion yetu ya leo ya kujishindia TVS King Deluxe, wewe ndiye mshindi wetu ambaye umejinyakulia bajaji mpya kabisa kutoka SportPesa.
Bajaji mpya kabisa kutoka Sport
TVS King.
Yes.
Wow. Nashukuru sana. Nimesema siku nyingi sana.
Mwanangu, kitu kipya.
Yaani ni furaha. Michael. Hey. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Jackpot.
Ya kimataifa.
Hii ndio jackpot ya aina yake. Mpunga unazidi kunona, timu zako 13 ukibashiri ukaibuka mshindi, basi huo mpunga unaotazama hapo kwenye skrini yako unakuhusu.
Unakuhusu.
Yes.
Rafiki Bonus promotion ya aina yake Igibebe.
Hii ndio unaweza ukaalika marafiki wengi zaidi na ukatengeneza mtonyo na timu ya ushindi.
Chongo wa maana kabisa. Kwa kila rafiki mmoja unayemtambulisha unapata shilingi 2000. Ni rahisi sana. Unayemtambulisha inabidi aandike neno rafiki na kutuma kwenda namba ya ushindi 15888.
Naam, hapa ndio tunazungumza na Watanzania.
Wamiliki halali wa Deluxe.
TVS King Deluxe. Cheza mara nyingi zaidi ujiongezee nafasi ya kushinda, bado unao uwezo mkubwa wa kuibuka mshindi.
So dakta kabisa Gibebe, ulikuwa na mwenzangu Frank Charles Gibebe. Mimi ni Happiness Wandela. Tukutane siku ya Jumatatu muda na wakati kama wa leo.